Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema tena leo. Kama ilivyo desturi yake, kila tunapokutana anakuwa na jambo jipya tena zuri la kupendeza na lenye baraka. Na leo tena katika mfululizo wa masomo yetu tunayoendelea nayo ya upendo wa Mungu kwa wanadamu, ametupa tena kipande kingine. Mpe tena Bwana makofi na vigelegele. Ametupa tena chakula kingine kitamu leo. Na tutakumbuka kwamba kwenye hizi siku kadhaa katika mfululizo wa somo hili ambalo nimekuwa nikilifundisha kwa habari ya upendo wa Kristo au upendo wa Mungu kwenye maisha ya wanadamu, tumeona mambo kadhaa Mungu akifanya, lakini pia tumeona jinsi ambavyo upendo wa Kristo unafanya kwenye maisha yetu. Mambo kadhaa tumeona kwamba Mungu anatutenga na dhambi. Tunapokuwa na mahusiano mazuri, tunapokuwa tumeamua kupata upendo wa Kristo, tunaona jinsi ambavyo Mungu wetu anatutenga na dhambi, lakini pia anatutenga na nguvu za giza, lakini pia anatufanya kuwa watoto wake, anatufanya kuwa viumbe, lakini pia tunapata haki ya kupaingia patakatifu ambako hapo kwanza palikuwa hapaingiliki. Leo nataka tujifunze pia upendo wa Mungu unatupa nini? Upendo wa Mungu unatupa nini? Yako mambo mawili nitayaongea hapo. Jambo la kwanza, upendo wa Mungu unatupa uzima wa milele. Uzima wa milele, uzima wa milele. Katika kitabu cha Yohana, kabla Yohana kule tuone waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 24. Upendo wa Mungu unatupa uzima wa milele. Unatupa uzima wa milele. Unatupa uzima wa milele. Na wakati natafakari habari ya uzima wa milele, ninagundua kwamba kuna watu wanaishi hapa wakiamini maisha yao yako hapa hapa. Uelewe kuna maisha kesho. Uelewe kuna mahali baada ya kifo chako. Huko ndiko tunapopazungumzia sisi kwamba kuna uzima huko pia, na uzima huo ni wa milele. Sio uzima wa miaka 60, miaka 70, miaka 80. Kule ni wa milele. Na mara nyingi watu wanajisahau na kuona kwamba maisha yao ni hapa hapa. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo jipange kwamba huko mbele unaenda kuishi au unaenda kupotelea popote utakako umefikiri wewe. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 24, mstari wa 24. Mstari wa 24 inazungumza Biblia, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, juu ya mti. Alizichukua dhambi zetu, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Nataka nikupe picha hiyo ya msalaba wa Yesu Kristo juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Kwa lugha nyingine ni kwamba tulikuwa tunaishi, tunakula, lakini hatuna uhai. Unatembea, unakula, unaongea, lakini ulishakufa. Haueleweki. Hata fikira zako ni zile fikira za kimauti mauti tu, huoni chochote. Sasa nasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Kwa hiyo yamkini tulikuwa tumekufa kwa sababu ya maisha tunayoishi. Dhambi zetu zimetufanya tuitwe wafu, tusionekane kama tuna kitu. Sasa nasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai, tuwe hai kwa mambo ya haki. Aha, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Ninachozungumza nini? Upendo wa Kristo unatupa uzima wa milele. Na hapa anazungumza kwa kupigwa kwake. Kwa hiyo uzima huu unaozungumzwa si tu uzima wa huko mbeleni. Unaanza hapa sasa, lakini pia mpaka mbeleni. Kwa tukiwa na magonjwa, kwa kupigwa kwake tunao uzima. Tukiwa na laana zimetufunga, kwa kupigwa kwake tumefunguliwa mbali na laana hizo. Tukiwa katika shida fulani, misiba fulani, kwa kupigwa kwake tumetoka hapo. Kwa ndio maana ya msalaba wa Yesu Kristo. Lakini una mstari wa 25 anasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa dhambi zinatufanya tuishi maisha ya upotevu. Dhambi zinatufanya tutembee tukionekana tuna uhai lakini hatuna uhai. Dhambi zinatufanya tusieleweke katika semi zetu.
Dhambi zinatufanya tuonekane tu hai kwa muonekano wa kimwili, lakini nafsi zetu na vitu vyetu na fikra zetu ziko katika hali ya kufa. Lakini Kristo anasema kwa kupigwa kwake, kwa aliacha enzi ili apate haya mateso, na kwa haya mateso sisi tunapata haki sasa, tunapata haki sasa, tunapata haki sasa ya kufanyaje? Ya kuponywa toka katika vifungo hivyo. Kwa hiyo upendo wa Kristo unatupa haki ya kuponywa kutoka kwenye vifungo hivyo, lakini pia kutupa uzima wa sasa wa mwili, lakini pia uzima wa baadaye wa milele. Jambo la pili, upendo wa Kristo unatupa nguvu ya kutenda miujiza mbalimbali. Wako watu huwa wanashangaa sana, kwa nini jambo hili limetokea? Imekuwaje jambo hili limetokea? Ni Freemason huyu, anatumia nguvu si za aina gani? Ishu sio nguvu, ishu ni upendo wa Kristo unafanya kazi kwa mtu yule aaminie. Sasa upendo wa Kristo kwa mtu anayeamini unakufanya uwe na nguvu za kutenda miujiza. Kwa nini? Una mahusiano naye. Kwa nini? Anakupenda. Kwa nini? Mnapendana. Kwa hiyo ukienda kwake ukataka kitu, anakiachilia kwa sababu umekitaka. Ukitaka kitu anakiachilia kwa sababu umemwomba. Ukitaka lifanyike hili, analiachilia kwa sababu anayemwomba ni mwanaye. Analiachilia, linakwenda. Unashangaa mtu amefunguliwa. Kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, Yohana pale, kitabu cha Yohana sura ile ya 5, sura ile ya 5 mstari wa 20, sura ile ya 5 mstari wa 20, Biblia inazungumzaje? Biblia inazungumza, kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata kwa kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu, mpate kustaajabu. Mstari wa 21, maana kama Baba awafunuliavyo wafu na kuhuisha, hivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Mstari wa 22, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali ampa mwana hukumu yote. Sasa nilichokuwa nataka nini? Ni kwenye huu mstari wa 20 kwamba kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Kwa hiyo upendo wa Kristo unapokuwa umejiconnect kwenye upendo ule, unakupa haki, unakupa siri, unakupa neema ya Mungu kukuonyesha yaliyofichika. Na ndio maana tunaweka mikono yetu juu ya wagonjwa wanapata afya. Kwa nini? Upendo wa Kristo uko kwetu. Upendo wa Kristo unatawala kwetu. Upendo wa Kristo unaishi kwenye maisha yetu. Na ndipo mara tunapokuja kumwomba chochote, anakiachilia ili kitende sawa sawa na yeye atakavyo. Unataka Mungu atende jambo kwenye maisha yako? Unataka Mungu akuponye na hicho kilichokufunga? Unataka Mungu akuokoe na hiyo mitego? Upendo wa Kristo ni wa muhimu kwako. Hebu nifuatishe kwa maneno haya. Kama unataka kweli upendo wa Kristo na nguvu za Mungu ziachiliwe kwenye maisha yako, nifuatishe. Sema, Bwana Yesu, niko tayari, nisamehe, niponye na kunitakasa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili nipate haki na upendeleo wa nguvu zako na maisha yangu na uzima wangu wa sasa na wa milele. Amen. Amen. Na Mungu akubariki sana.